That is why Jesus said in Luke 24 verse 29,
Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Luka 24:49 kwamba utakuwa Yerusalemu
24 verse 49, that you tarry in Jerusalem until you be endued with power from on high.
hadi wakati ambao utakuwa na nguvu kutoka mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
And on the day of Pentecost, the Bible says, when the day of Pentecost was fully come,
Na hiyo siku ya Pentekosti, agano yasema kama siku ambayo ya Pentekosti ilipokuja,
as they were together the way we are here,
vile walikuwa pamoja wamekusanyika jinsi ambavyo tumekusanyika, walikuwa kwa moyo mmoja, hakuna mwenye alikuwa anafikiria mambo yake.
they were in one accord. Nobody was thinking about his own thing. And that is the day
Na hiyo ndio siku,
of Pentecost, when God poured his Holy Spirit.
hiyo siku ya Pentekosti ambaye Mungu alimwaga Roho Mtakatifu.
Amen. I have heard the message here
Amena. Nimesikia mafunzo
of about somebody called Mephibosheth.
kwa yule mtu ambaye anaitwa Mefiboshethi.
Amen.
Amen.
Hey, somebody is going to be delivered from Lodibar here.
Kuna mtu ambaye atakombolewa kutoka Lodibar leo.
You know, God does not just send his word
Sasa unajua Mungu hatumanishi tu neno ili kufurahisha watu,
to entertain people or to show people how we know English.
ili aonyeshe watu jinsi tunajua Kiingereza, lakini Mungu akituma neno, hiyo ndio neno, haiwezi rudi kwake,
But when God has sent his word, that is word can never go back to him without fulfilling the purpose
haiwezi rudi bila kutimiza zile vitu ambavyo alileta.
for which it was released. Amen.
Amen.
Praise be to God.
Utukufu kwa Yesu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is the one who is going to take you from your Lodibar.
ni ile ambayo itakutoa hapa Lodibar.
That place that you see that you are excommunicated, you are alone.
Hapo pahali unaona wewe hauna mawasiliano na watu, ambao uko peke yako,
Where you are lonely. Where you are being persecuted. Some of you don't even sleep at night.
hapo ambapo unaona utasulubiwa leo, utatoka Lodibar.
Today, you are coming out of that Lodibar. God delivers his people.
Mungu anakomboa watu, alafu after anawajaza na Roho Mtakatifu,
After delivering his people, he fills them with the Holy Spirit. Because he gives his spirit. He gives his spirit without measure.
anapeana Roho Mtakatifu bila kipimo.
It is your day.
Ni siku yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I just speak it here with a lot of boldness.
Nasema na ujasiri.
God says he sent his water in plenty
Mungu anasema atatuma maji yake kwa wingi
so that he can mark his inheritance.
ili atoe ile ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are in the battlefield.
Wewe uko vitani,
You could be in the battlefield.
unaweza kuwa vitani
The way Goliath
jinsi ambavyo Goliath
used to abuse the people of God.
anatukana watu wa Mungu miaka 40.
40 days. So today, I declare your 40th day.
Sasa leo ni siku yako ya 40.
This is your 40th day.
Siku yako ya 40.
A day to defeat your Goliath.
Siku ambao utaweza kushinda Goliath katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah. So whether you are in Lodibar, whether you are in the battlefield, whether you are just in the right place, the Bible is saying that He's going to minister to us His Holy Spirit without measure.
Haleluya. Sasa kama uko Lodibar, hata kama uko vitani, hata kama uko hapa tu, anaenda kuhudumu kwa sisi, kwetu sisi bila kipimo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
All of you are going to escape. Hallelujah. The scripture asks one question here. How shall you escape?
Agano la uliza swali moja, utakwepaje?
Utaepukaje?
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 Ibotony nade?
Ehe. Utaepukaje ukipuuza
Ibotony nade? Kijwang'o
wokovu mkubwa namna hii?
warruok maduong' ma kama.
Hallelujah.
Haleluya.
Utaepuka namna gani?
Ibotony nade?
Utaepukaje?
Ibotony nade?
Hakuna njia nyingine ya kuepuka.
Onge yo machielo minyalo tonygo.
Njia ya kuepuka ni hii moja peke yake ambayo tumesikia siku ya leo.
Yo minyalo tonygo en mana achiel madok ni ma wawinjo kawuono.
Imani katika jina la Yesu.
Bedo gi yie gi Yesu.
Anaenda kukupea Roho Mtakatifu ya kukutoa katika Lodibar.
Odhi miyi Roho Maler mar goli Lodibar.
Anaenda kukupea Roho Mtakatifu ya kukushindania katika vita.
Odhi miyi Roho Maler madhi loyo ni e lweny.
Anaenda kukupea Roho Mtakatifu ya kutia wewe nguvu ya kuweza kuongea kuhusu Yesu.
Odhi miyi Roho Maler madhi miyi teko mantie manyalo wacho go gik Yesu.
Tumesoma mambo kadha wa kadha
Wasomo ndiko
Roho Mtakatifu ndiye anaweza kufariji.
Roho Maler Ema dhi bedo kumbani.
Yahosh.
Jahoch.
Yes. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukukumbusha kuhusu yale ahadi yote Mungu alisema.
Roho Maler ema dhi paro gik moko ma Nyasaye osesingo.
Roho Mtakatifu ndiye anaweza kusaidia wewe kuongea kuhusu Yesu.
Roho Maler ema dhi konyi wuoyo kuom Yesu.
Roho Mtakatifu ndiye ataleta utukufu ndani ya kanisa.
Roho Maler ema dhi miyo duong' ei kanisa.
Roho Mtakatifu ndiye anaenda kuleta upendo.
Roho Maler ema dhi kelo hera.
Roho Mtakatifu ndiye anaenda kuleta furaha.
Roho Maler ema dhi kelo mor.
Roho Mtakatifu ndiye anaenda kuleta tumaini.
Roho Maler ema dhi miyi geno.
Roho Mtakatifu ndiye atafunua Yesu.
Roho Maler ema dhi kelo Yesu.
Roho Mtakatifu ndio siku ya leo tunatoka na Roho Mtakatifu.
Roho Maler kawuono wadhi wuok kae.
Nataka tusimame, maana hii neno inaenda kutenda mambo makubwa, mambo ya ajabu.
Wadwa ni mondo wachung' e wi kwa sababu odhi timo gik madongo. Gik madongo.
Yesu huyu anaweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu manyalo. E nying Yesu Kristo. E nying Yesu Kristo. E nying Yesu Kristo. E nying Yesu Kristo.
Ukiwa na Yesu ukiwa na Yesu yote yanawezekana.
Ka in gi Yesu, ka in gi Yesu, gik moko duto nyalore.
Hata kama roho yako ilikuwa imeshushwa chini kiasi ya kwamba unasikia umetengwa, uko Lodbar, mahali hakuna mawasiliano.
Kata ka roho nosedhi piny e kiwango moro, iwe ineno in Lodibar, kuma onge twak.
Siku ya leo uwepo wa Yesu mahali hapa inang'oa wewe na inakuleta katika uweponi mwake.
Kawuono nitie Roho Maler ita ibiro goli. Wadhi kele ei presence ni.
Nguvu za Mungu za utendaji kazi
Teko mar Roho Maler manyalo tiyo dhi tiyo kawuono e nying Yesu Kristo.
zinafanya hii kazi siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna wimbo nilianza naye nikasema unaweza kutenda.
Nitie wer manachako go ni in ema nyalo.
Nataka keyboard unitafutie keyboard mahali mzuri ambaye hainipeleki juu sana,
Adwa ni mondo imanyna maber. Adwa ni mondo imanyna mok malo ahinya.
ndio nipate. Asante Yesu.
Erokamano Yesu.
Oh, unaweza kutenda, unaweza kufanya, ye makubwa zaidi ya waweza, I command every shackles of the enemy
Lazima yote mpango wa shetani wewe kwa maisha yako, wewe katika maisha yako, upate huru katika jina la Yesu Kristo.
fall off your life. Fall off your life. That you be set free. In the name of Jesus Christ. The Lord Jesus has need of you.
Mungu wetu Yesu amekuhitaji.
The Lord Jesus has need of you.
Yesu wetu amekuhitaji.
You must be set free.
Lazima upeleke huru, lazima ukuje ili ujazwe ufanye kazi ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You can come and be filled and do the works of God. In the name of Jesus. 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 Every shackles, every bondage, every bondage must fall off your life.
Yeye yote yeye ambayo unajukumu, kila mpango lazima zianguke, lazima zianguke katika nguvu ya Mungu, katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Must fall off your life. By the power of the Lord and by the anointing of the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Call that sister to come. Dada. Call that sister to come.
Utawi weza kuja kuja, ni wakati wako.
Come, come. This is your time. Yes. Call that sister to come. Yes. You can also join.
Yes, naweza
You can